Wanaume wote naomba mumsikilize huyu dada kwa makini. Sikilizeni huyu dem kwa makini. Anadai huu mwili wake una thamani ya milioni 400. Naomba wote mumsikilize kwa makini. Na usipoelewa Kiingereza anachoongea, nitakwambia kwa Kiswahili, usiogope. Ni video ya dakika moja tu anaongea Kiingereza. Alafu huko mbeleni mimi nitakwambia kwa Kiswahili. Sikilize kwa makini. Ujue madem wamepotea katika level ambayo wa kuwaokoa hajulikani ni nani. Listen carefully. Twenze.
What are you?
Prime.
You're prime?
Top notch.
What makes you time, prime, top notch, Putang?
I mean, I have everything that you could possibly ask for as far as brains, beauty, ambition. I would build my man up to be everything he wants to be in this world. I'm the best investment he would ever make in his life. And my shit's exclusive. I've invested in my body. I have a $150,000 body. No one barely touches me. Yes, you can see me on Instagram because I'm paid to do that, but nobody touches me unless a man, yes, does take care of me. I like bosses. I like millionaires. I like someone who's going to mentor me, teach me, and invest in me and get me to my highest level as well.
And just to be clear, what's a $150,000 body?
4 BBLs, 2 breast augment, technically 5 BBLs, but we're going to go with 4.
It's a cyborg.
2 breast augmentations, obviously Botox, lips and lip injections, and then I had the fat buccal removed out of my cheeks on my face as well.
And how young are you?
28.
28.
Kiswahili chake ni hichi hapa. Jamaa alikuwa anaongea na dem. Katika mazungumzo demu akajitaja kwamba yeye ni prime top notch. Yaani maana ya dem, maana mtu ambaye ni prime top notch ni mtu wa hali ya juu sana, yaani mtu wa grade ya juu sana. Kibongobongo ndo kama anavyojionaga Diva au Zari the Boss Lady. Kimarekani Marekani ni mtu kama Kim Kardashian au Beyonce. Jamaa akamuuliza ni kitu gani kinakufanya wewe mtu wa hali ya juu? Yule demu akajibu, nina akili, ni mzuri, yani ni mrembo na ni mtu wa malengo, na nina uwezo wa kumshauri mwanaume akawa mtu mkubwa sana huku duniani, na mwili wangu ni wa gharama sana, mwili wangu sio wa kawaida, nimewekeza zaidi ya milioni 400 au kama alivyosema Kiingereza dola 150,000. Kwa hiyo mtu wa kawaida hawezi kunigusa. Jamaa akamuuliza, tufafanulie vizuri kidogo, huu mwili wa milioni 400 unamaanisha nini? Ndio demo akaanza kufunguka sana. Nimewekeza kwenye mwili wangu kwa kufanya BBL. BBL ni zile plastic surgery au operation za kurekebisha mwili ili uwe na mvuto zaidi. Kwa Marekani wanaita BBL. Nimerekebisha matiti, yani maana yake hayo matiti yake ni feki. Nimepiga Botox. Botox ni sindano unayopigwa ili kuifanya ngozi iliyosinyaa ionekane bado imetight, yani unakuwa kama bado kijana kijana. Wanaita Botox. Wanapigaga matajiri sana hizi sindano ili aonekane bado kijana, inaitwa Botox. Alafu nimepiga lip injection, yani hizo lip zake, huo mdomo wake sio original. Kuna sindano unapiga unavimbisha hayo mashavu ya, yani hizo lip za mdomo, inaitwa lip injection. Alafu amefanya kitu kinaitwa fat buccal removal. Fat buccal removal ni kuondoa mafuta kwenye cheek. Cheek ni nini wanaita kwa Kiswahili? Haya mashavu ya mdomo yanaitwa cheek. Yeah. Kwa hiyo unajua unavyozeeka haya mashavu ya mdomo yanakuwa yanajaa mafuta. Kwa hiyo ndio uzee unaanza kuonekana hapo. Yaani ukitaka kumjua mtu umri umeenda, unamwangalia kwenye mashavu ya mdomo yanavyoanza kujaa mafuta. Kwa hiyo kwa wenzetu wana operation ya kuondoa inaitwa fat buccal removal. Kwa hiyo amefanya hicho kitu. Kwa ujumla hii operation yote ametumia milioni 400. Kwa hiyo thamani ya mwili wake ni milioni 400. Demo anaendelea kwa kusema kwamba mimi napenda maboss, napenda mamilionea, napenda mtu ambaye anaweza kunishauri, napenda mtu ambaye anaweza kuwekeza kwangu mimi, simpendi mtu wa kawaida kawaida. So huyu dem alivyofanya hii interview, jina aliloitwa huko Marekani, kwa sababu dem ni Marekani, aliitwa delusional chick. Yaani delusional ni mtu ambaye anajidanganya. Kwa hiyo dem anajithaminisha yeye na gharama alizotumia kwenye mwili wake. Kwa hiyo anaona kwamba mtu wa kawaida hawezi kuwa naye, lazima awe na watu wa juu, akina Jay-Z, akina kataja watu wakubwa wakubwa. Hii interview ni ndefu. My big point is ni namna gani madem zetu wanapenda kujidanganya kwa vitu fake wanavyojifanyia mwilini. Hata hapa kibongobongo ukimkuta demu amevaa wigi la 500,000 au wigi la 600,000, kwa anajiona yeye ni wa gharama. Kwa hiyo kwa vitu alivyovaa, wigi, nguo, makeup aliyofanya, kwa hiyo anaamini nitakiwa niwe na mwanaume wa hadhi fulani kulingana na vitu nilivyoviweka mwilini mwangu. Hiyo ndio akili ya wanawake, kwamba kama yuko more fake, kwa hiyo inabidi awe na mwanaume ambaye ni wa hadhi fulani.
So be careful my gentlemen. Na rafiki yangu anapataga shida sana na mademu na hajuaji kwa nini mademu wanamsumbua. Kwa hiyo sababu anapenda kuchagua mademu ambao wana muonekano wa ufeki zaidi. Kwa hiyo ukimkuta demu yuko so fake na akili yake iko hivyo, kwa jinsi nilivyo natakiwa niwe na Diamond, natakiwa niwe na Jux, kwa ule ufeki alionao. So the more fake, the more fake her mind is. Ukikuta demu iko so fake na akili yake iko hivyo fake. This is what they say. Msikilizeni hata Diva anachoongeaga. Diva ni picha nzuri hapa kibongo bongo. The way, yani Diva ni one of the delusional girls katika nchi yetu. Gentlemen, elimika usiwe msomi.
Mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lua zungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona hatumuelewi. There's a lot of back and forth with this.